Mbele yako ni shabiki wa Simba na shabiki wa Yanga wakiwa wamejitokeza kuja kushuhudia mchezo wa ligi kuu, mchezo kati ya Simba dhidi ya Mbeya City. Mzee Mwanalunyasi, inakuwaje?
Mambo vipi?
Kama kao cheki.
Freshi kama kawaida.
Mambo yanaenda. Wewe tathmini yako ukiangalia kwa haraka haraka, Mbeya unamfunga goli ngapi?
Goli 4 sana tu.
Goli 4.
Goli 4 leo atoki leo.
Goli 4.
4 leo atoki.
Mwananchi unasemaje?
Mimi kwa vile score 4 toka bila bila hapa nakula goli 2-1 hapa.
2-1.
Anapigwa Simba goli 2-1 nyumbani hapa hapa nyumbani. Anakufa 2-1.
Kitu gani ambacho kimekufanya useme leo unashinda goli 4?
Kwanza na usajili wa kutosha na wachezaji wazuri. Kila idara zote zimekamilika. Kwa kila pande zote kamilika. Kwa hiyo leo maana yake leo atoki. Iwe mvua iwe jua leo atoki. Chini ya 4 leo anapigwa 4 kamili kwanza leo anakula. Kabisa.
Wanasema kwamba nyinyi mmesajili, lakini mmesajili mchezaji ambaye alikuwa acheze TP Mazembe.
Hao wanafiki tu wanazungumza, hao wanafiki. Yule mchezaji mzuri na professional. Sawa, katoka pale kaenda sehemu nyingine na watu huko wamemuona yuko vizuri na wana wamemsajili. Waliosajili wewe ndio kama wao kina Mona Lisa sio kina nani sio wamesajili wao hamna kitu mpaka sasa hivi wanasema walimpeleka Uganda sijui kumbe yupo hapa hapa Tanzania ni kazi ya kukatakata mahindi tu usiku si wanachomea mahindi si wachezaji wazake. Ndio kama hivyo. Kama kina siku kana Yakuba. Juu yule jamaa yule Aziz Ki alikuwa juu Kiswahili. Kwa hiyo yule jamaa yule ndo kazi yake maana kumfundisha lugha, maana mlipa pale baada ya kuona hali ya mazingira pale wanawake ni hela ni ndogo. Yule akaamua kujitoa, akamwambia bwana mimi siwezi kumfundisha huyu kwa sababu nyinyi wenyewe mupo, kwa sababu hela nyinyi maana yake hela ya kunyuka mimi naondoka sehemu nyingine, ndio amemtoa ameenda kwa mkopo amempeleka huko wapi si wapi Mbeya kwanza huko Yakuba. Sasa wanafikiri sisi pale tumesajili wachezaji ni wazuri, wako vizuri na wanajitambua. Unaona sasa pale kumzuia nani kama mfano wewe pale?
Tumuulize mwananchi ndio kumzuia nani?
Kumzuia pale nani?
Kwanza mmoja anaongea jiamini kwanza mshabiki wa Simba anaongea jiamini. Umeona hapo? Kwa mpaka sasa hivi washabiki wa Simba wanaanza kuwa ongea maneno, oh sijui game la kila kesho. Kwanza leo anapigwa sababu gani? Wamefika jana, kwanza wachezaji wengi wamechoka. Umeona hapo wamechoka wachezaji wengi wa safari. Sasa leo akifungwa leo wanaanza kusingizia, oh sijui uchovu wa safari na nini. Mimi sitaki washangie wa nini wasingizie.
Wanasema leo naonesha mpira wa Dubai.
Wanasubiria mpira Dubai, wanasubiria mpira Dubai, wanasubiria mpira Dubai, wanasubiria hapo. Wanaona wachezaji wapya sijui wengine wamekaa mwaka mzima hawajacheza, wengine ndio hivyo sijui mtoka kwa mkopo kutoka TP Mazembe. Watu waangalie wana nini vitu gani mguuni tuangalie. Sasa kwetu tunaonyesha Kennedy Musonda. Kaingia dakika 70 mwa moto wake. Mtu anapiga mianzi.
Wewe bwana Kennedy Musonda ulimwonaje?
Hamna kitu mule. Mule amepata galasa tu. Yaani mule hamna kitu kabisa. Yaani kama yule Musonda hamna kitu. Yaani pale katika mchezaji kidogo anajitambua. Sawa. Kuna Fiston Mayele sawa. Kuna yule kwa bahati nzuri ndo umeona Faisal pale kaacha game kaona hapa hamna kitu hapa ngoja nilale zangu mbele kwa sababu hela hakuna. Kwa sababu pale yule Musonda mwenyewe yule hata alikuwa anang'ang'ania Simba usiku zote. Kwa hiyo pale Simba wakamwambia nafasi hapa ni hakuna. Sawa ndo Yanga ndo akamchoka akamweka pale. Sawa sasa wewe unafikiri kwamba anaposema kwamba huyu kwamba si wachezaji wametoka huko wamefika pale kwamba wamechoka. Wale wamepanda ndege. Sio basi ngolo hana uwezo wa kwenda huko Dubai. Hao wale wamepanda ndege, wameenjoy. Sio wamekula vitu vyao, wamerudi jana, wameshusha kama umeona kama airport pale, watu wameshuka vitu vyao pale, wameshuka hivi wako nani wako kambini Bunju, nakula vitu vya jioni na dondoka hapo. Mtu anapiga goli 4, watu wanaenda kupumzika zao. Sasa anaposema yeye kwa sababu wamechoka huko wamechoka.
Mwananchi, ujio wa Musonda tumeweza kuona kwamba kuna watu wameondoka. Wa kwanza ni Makambo, wa pili ni nani yule? Nani? Yakuba Soni. Kuondoka kwa Yakuba Soni wewe imekuathiri vipi?
Mimi ni asili tu kijamii si ya mimi ameondoka ameingia Musonda, kwangu mimi ilikuwa afadhali kabisa kwa sababu sasa mbele ilikuwa hatuna striker mwingine kumsaidia Mayele. Sasa amekuja Musonda, mimi kwa mimi nishalizika, mimi tayari nishalizika kabisa. Lakini kuzungumzia mshabiki wa Simba kwamba kuhusu eti kina sijui kina Fei, sisi Fei au hayupo, Aziz Ki hayupo, Bangala, unaangalia game ya juzi. Basi anacheza mpira, Shobo anacheza mpira, leo kina vijana wanapiga wanacheza mpira. Kwa hiyo mimi tatizo hata nani hayupo. Yaani Yanga kuna wachezaji wengi ma professional wengi sana pale Yanga. Hata FA hayupo au sijui nani hayupo. Sasa ingia nani Musonda ameingia, hata Mayele hayupo aingia Musonda. Kwa hiyo mimi sioni shida yoyote mie. Kwangu sioni shida.
Lakini mapema mwezi ujao tunaweza kufahamu kwamba michuano ya kimataifa, michuano ya CAF inaanza. Kwa sajili ambazo nyinyi Yanga mmezifanya, mnaamini mtaweza kufika mbali kweli?
Mimi naamini tutafika mbali kwa sababu tumemleta beki amekuja kusaidiana pale, tumeongeza kiungo Mdasili haya basi, tumeongeza forward pale mbele yani Kennedy Musonda. Ndio ilikuwa Yanga mahitaji yao ni haya hapo. Forward, kiungo ameongeza mkabaji pale Mdasili haya, beki tatu ameweza kazi. Mimi naamini tutafanya vizuri michuano ya nani kimataifa tutafanya vizuri.
Tumeweza kuona kwamba mechi mbili za mwanzoni za kirafiki kwa kocha mpya wa klabu ya Simba, ya kwanza amefungwa, ya pili amesuluhu. Kwa tathmini hii tunaweza tukasema kwamba kocha anatufaa ama hatufai?
Kocha yuko vizuri sana. Yuko vizuri sana. Sababu yule ndio kwanza anaanza kazi.
Unaona? Kwa hiyo hawezi kumpa tuseme kuna point kidogo kapungukiwa, hamna, bado anaanza. Kwa hiyo haina shida. Hiyo atatusaidia sana mechi ya kimataifa na mechi za hapa za ligi.
Pia akaweza kumpa zawadi Kibu Dennis kwa kiwango chake. Unaamini Kibu Dennis alistahili kugewa zawadi kweli?
Anastahili kwa sababu mambo anayofanya maana mambo makubwa sana. Yuko vizuri. Anastahili kabisa Kibu Dennis.
Yule na Mgunda nani anafaa?
Yaani wote wanafaa. Wote wanafaa.
Sawa, wewe umegewa yule ukagewa na Mgunda, uchague mmoja na mchukue yupi?
Wote ni yule maana yake Mgunda ni kocha, ni mtengenezaji, kumtengeneza yule mchezaji. Sawa, yani kutizama maana yake wote wanafaa, yani huwezi kuchagua sehemu moja. Wote wanasaidia kwa sababu yule ni kazi yake ni kucheza ni uwanjani. Yule ni kazi yake ni kumfundisha mpira. Bwana cheza hivi, cheza hivi, kwa sababu kashapitia kucheza mpira. Kwa hiyo ile maana yake wote wanafaa.
Mathalan ukagewa nafasi umchukue mchezaji mmoja wa Yanga umlete Simba, utamchukua yupi?
Mimi pale hakuna palala mmoja. Yaani pale hakuna alama mmoja anayenisaidia mimi.
Mwananchi unasemaje? Umegewa nafasi umchukue mchezaji mmoja wa Simba umpeleke Yanga, utamchukua yupi?
Mchezaji wa Simba. Mimi wachezaji wa Simba hapa ambao nakubali, siwezi kukataa mimi mchezaji namkubali kama Chama namkubali. Beki Inonga, yani Inonga mkubali, Mohamed Hussein namkubali, mimi hao ndio watatu basi. Tuna watu mwingine, ni hao watatu basi na
Kwa maana kwamba yale anayofanya Chama Yanga hakuna, anayofanya Inonga Yanga hakuna.
hapana, so hakuna, lakini ni mchezaji mzuri. Mchezaji mzuri lazima umsabuni, umkubali, mchezaji mzuri umkubali. Chama ni mzuri, Inonga ni beki mzuri, Mohamed Hussein ni beki mzuri na nakubali tu mimi wote.
Lakini Mwanalunyasi Yanga pale hamna unayempenda wewe.
Pale hamna. Nafasi pale hakuna.
Fiston Mayele
Hamna. Yaani yule atakuja kuchoma mahindi tu kila siku. Yule hamna kitu mle. Usiona alama goli yake, usiona ana jinsi anavyofanya.
ana magoli 15.
15 ala juzi goli la mchongo lile pale. Usiona kipa yule. Kipa yule mwana. Kadaka mpira, yani anadunda ya kwanza au ya pili, anampa watu wameweka kambani. Sasa lile goli la mchongo kabisa lile.
Kisheria lile goli sio goli.
Lile goli, lakini lile goli la mchongo la kununuliwa kabisa, inaonekana kabisa lile.
Mwananchi unasemaje?
Angalia movie ya goli jinsi inavyokwenda. Unaona? Ile mpira kashachukua, kashadaka kabisa. Kwa nini usimpasie beki wako au usibie mpira mbele? Kwa hiyo alichofanya alikuwa anamvuta Mayele njoo.
Kwamba goli la kununuliwa leo hela nani?
Sasa Mayele kasema kwa sababu maana yake alikuwa yule tayari movie ilishatengenezwa kabisa. Wanangu ukiona mimi mpira nimeshika, wewe sogea karibu. Kwa hiyo ataka yule alikuwa mdogo anataka ageuka aondoke. Akaona sio kweli, ngoni nirudi ule ile issue yangu sasa hivi nataka kukamilika. Nilipoingia pale mwanangu kaweka kweli. Chuma imekamilika na kweli ile moja. Alipiga goli la pili. Ni hakuna, lile ni moja tu.
Kwa hiyo kipa wa EF maana yake aliuza mechi.
Yule kauza mechi yule. Kauza mechi kabisa.
Ila goli. Mayele
Hamna. Yaani yule atakuja kuchoma mahindi tu kila siku. Yule hamna kitu mle. Usiona alama goli yake, usiona ana jinsi anavyofanya.
ana magoli 15.
15 ala juzi goli la mchongo lile pale. Usiona kipa yule. Kipa yule mwana. Kadaka mpira, yani anadunda ya kwanza au ya pili, anampa watu wameweka kambani. Sasa lile goli la mchongo kabisa lile.
Kisheria lile goli.